Mwanamke mwenye umri wa miaka 37 kwa jina Evelyne Cherop ambaye amekuwa akiugua kwa muda wa miaka 14 kutoka kijiji cha Chekeneroi, kaunti ya Pokot Magharibi, sasa anaomba usaidizi wa matibabu kutoka kwa Wasamaria Wema. Cherop ameshindwa kupata huduma za matibabu kutoka kwa hospitali yenye huduma bora kwa kuwa hana kazi na familia yake haiwezi kumudu gharama ya juu ya matibabu.
Kwa ni class 7 ndo nilianza kukua mgonjwa. So ilianza na goti moja kuuma, so haikukuwa alarming sana. So nikaisukuma tu hivyo mpaka so nikaenda tu shule hivyo. So nakulanga, nikienda hospitali napewa maybe Panadol, nakula, nasukuma siku hivyo. So nimekuwa nikitumia painkiller kwa maisha yangu yote. So nilikuwa naomba tu viongozi wa kaunti yetu na wengine wote wenye wameguswa wanisaidie, sababu nimesukuma kwa miaka 14 sasa kama ninaumwa. Hakuna kulala usingizi usiku kucha. So na hakuna baba ama mama mwenye naweza sema ako hai, wote waliaga. So tulibaki na sister yetu ambaye tunamtegemea kama akienda kibarua asipopata hivyo ndio vile tunashinda, tunalala, kesho tunaamka.
Nimekuwa tukikaa na yeye pamoja, tuanza safari ambaye amekuwa mgonjwa, tangu akuwe mgonjwa tumekuwa hapa na yeye. Na tumekuwa tukimbeba nje, unaita jirani, msaidie tubebe nje kama mama hayuko. Tunambeba nje. Kimvua kikuja tunabeba ndani, kama hakuna mtu tunabeba mwenyewe, unang'ang'ana unabeba mwenyewe. Sasa zingine hakuna, ni ngumu kwenda kibarua sababu unani atamsaidia. Watoto pia wako hapa wanafaa wasaidiwe. Sasa imekuwa tu ni ngumu. Na pia harakati za kubeba beba yeye nje imefanya hata mimi pia ni mgonjwa, kifua imeanza kuniuma na nimeshindwa.
Tunatumai Cherop.